Yangu we kaka. Eh? Mimi nishakwambia na mtu wangu, sasa nikaleta na mtu kama wewe mpenzi. Yaani siwezi. Jamani, kwa nini unanitumia hela? Yaani wewe unanitumiaje hela mimi? Unadhani utanishawishi kwa hizi hela zako na mahusiano yangu na mtu wangu kaka?
God have mercy upon us.
Jamani, wewe kaka, mbona unatuma hivyo hela? Jamani. Mimi katika maisha yangu nishasema siwezi kuleta mwanaume mfupi au mweusi. Yaani siwezi. Na wewe ni mfupi mweusi. Yaani siwezi my friend, siwezi.
It's about to go down.
Uwe. Okay, yani mimi kweli nipo kwenye mahusiano lakini sio kivile. Tunaweza tukaongea. Eh. Sasa shida ni kwamba unajua ni katika maisha yangu siwezi kujua kama nidate mwanaume mweusi. Yaani lakini unajua wanaume weupe wanapenda sana kununa. Yaani wananunaga sana. Kwa hiyo mimi wanaume weupe siwapendi. Kwa hiyo mweusi is okay. Sijui yuko ni mtu wapi? Kanda ya Ziwa. Ish. Yaani mimi ukoo wangu na kanda ya Ziwa hawapatani. Yaani kuna shangazi yangu mmoja alioga kule akanyanyasika sana. Yaani kuanzia siku hiyo wanasemaga mtu yote asiwe na mtu yote wa kanda ya Ziwa. No, lakini unajua nini? Mamangu ni mwelewa, ataelewa. Mamangu akishaelewa wengine kwa wataelewa tu kidogo kidogo. Yaani kaka, unajua mimi ndo na picha yako inakuja sasa hivi. Yaani wewe hapo hata sio mfupi. Yaani unanifurahisha kwa kweli. Unaonekana una roho nzuri sana. Unakumbuka sasa hivi sura yako unavutia sana. Yes. Wewe sema tu labda kama unataka kunioa au nini, mimi nitakusikiliza. Sasa hebu ngoja nijaribu kuongea na mamangu nione kama ataweza kukubali. Okay. Mwezi wa tano ni tarehe nzuri, ni mwezi mzuri wewe I mean kupanga harusi. Maana tena ni mwezi wa birthday yako. Okay. Uko wapi sasa hivi hapa nje kusalimia? Maana nilikuwa ninatoka, haina shida. Nilikuwa naenda kwenye mishe zangu lakini haina shida, they can wait.
If you don't get
Ngoja nije, ngoja nije. Jamani.